Rais tuliye naye tusingeweza kuyafanya haya kama yeye hataki. Singepigwa simu moja tu, ningeishia jana. Hapa kuna watu mmedhulumiwa na watu wakubwa wenye majina yao, na ndio maana ukienda polisi wameminya, ukienda wapi wameminya, ukienda wapi wameminya. Wale wenye majina yao, wale wenye majina hao ndio wakikaa kwenye vikao vyao wanaanza kusema, Makonda unajua anachokifanya pale, huyu hafuati utawala wa sheria. Wewe utawala gani wa sheria wa kumkandamiza maskini utajirike wewe? Sasa wanapiga piga kelele huko na wasikia sikia tu. Mimi sina masikio mengi. Na masikio mengi, na masikio ya rohoni na ya mwilini pia. Wakisikia tu nimesema kila mtu asikilizwe, wananuna, asikilizwe. Ye ni nani? Anaingilia mamlaka mengine. Mimi ni Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo kama wewe ufahamu mimi ni nani, na kurudia tena, mimi ni Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, mwana wa Mungu. Kuna watu wengine sura zao sio kwamba zimechoka, mateso wanayoyapitia. Alafu wewe bana, acheni upuuzi. Na ndio maana mimi namuomba Mungu wa mbingu, mtu yoyote aliyechukua ardhi kwa dhuluma, Mungu wa mbinguni kama anavyoishi, ikapige kelele na imnyime amani kwenye maisha yake siku zote. Niko serious na hili jambo. Baada ya Ijumaa, mali yoyote ya dhuluma iliyoko kwenye mkoa wa Arusha na mipaka yake, nitamwita Mungu wa mbingu aliyeumba kila kinachoonekana kunyausha kila uchumi ulionao ambao umewatesa watu wengine. Unaweza ukatushinda hapo ukawa mjanja mjanja. Unaweza ukapiga piga simu kwa wakubwa wakubwa kule kuzuia hiyo haki isitoke. Unaweza ukawa na watu wakakimbia mahakamani kufanya ujanja wa sheria mkatushinda, lakini hamwezi kutushinda kwa Mungu muumba mbingu na nchi, anayetoa haki ya kweli katika dunia na ardhi.